Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Uko na mimi tena Mwinjilisti Daudi, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwenye mahubiri yangu mengi nimekuwa nikisisitiza na kuambia ya kwamba wahubiri, wainjilisti, wachungaji, waimbaji, ya kwamba wahakikishe kwamba ujumbe ambao unaopeleka mbele za watu, ujumbe ambao unaokwenda kuhubiri, uhakikishe ni ujumbe ambao umepewa na Mungu. Hakikisha ujumbe ambao unaokwenda kuhubiri umepewa na Mungu. Usije ukafika pale madhabahuni umetunga ujumbe kwa akili zako, umetunga ujumbe kwa ufahamu wako, kwa sababu kanisani kwako watu wanasemana, wewe ndio unakwenda kutengeneza ujumbe, alafu unafika unasema Bwana amenipa ujumbe, Bwana amenituma, Bwana amesema, wakati Bwana hajasema. Haleluya! Wakati Bwana hajasema. Hakikisha ujumbe unaopewa, ujumbe unaokwenda kuhubiri, ujumbe unaokwenda kufundisha mbele za watu kwenye mitandao ya kijamii, ujumbe unaohubiri ni ujumbe ambao ni Mungu amekupa, kama Yona alivyoamriwa na Mungu ya kwamba nenda Ninawi, lakini ukifika Ninawi hubiri habari ambayo nitakayokuamuru. Kahubiri habari ambayo Mungu atakayokuamuru. Kaseme habari ambayo Mungu atakayokuamuru. Usihubiri habari kwa akili zako, usitunge ujumbe kwa akili zako, usitunge ujumbe kwa mawazo yako, usitunge ujumbe kwa moyo wako. Ndio maana hata makanisani uamsho hakuna, uamsho hakuna, kwa sababu yani kufa kumeanzia kwa wahubiri wenyewe. Kufa yani kifo kimeanza kwa wahubiri wenyewe. Kwa hiyo uamsho makanisani hakuna, kwa sababu yani wa kwanza kufa ni wahubiri, wa kwanza kufa ni wachungaji, wa kwanza kufa ni waimbaji. Ndio maana uamsho hakuna. Yani wewe unaniambia mimi mshirika niamke, huku wewe mwenyewe umekufa. Wewe mwenyewe umekufa, lakini hujui kama umekufa. Manake ni kazi kuamka. Yaani wewe umekufa na haujui kama umekufa. Manake wewe ni kazi kuamka. Yaani wewe umelala lakini hujui kama umelala. Manake wewe sasa kuamka wewe, bila msaada wa Mungu, bila msaada wa Mungu, bila msaada wa Mungu. Yaani umelala lakini hujui kama umelala. Manake wewe ni kazi kuamka. Ni kazi. Ni kazi kuamka. Wahubiri wengi tumelala lakini hatujui kama tumelala. Ndio maana hata makanisani uamsho hakuna. Yaani wewe umelala alafu Yaani wahubiri ndio tumelala, maanake makanisani uamsho kazi ipo. Wachungaji ndio tumelala. Manake uamsho makanisani hauwezi kutokea kama wahubiri wenyewe tumelala, kama wahubiri wenyewe wamelala, hawataki kumtafuta Mungu, Mungu akawapa vitu, hawataki kumtafuta Mungu, Mungu akawapa vitu. Tumebaki ni watu wa kuigaiga tu maono, kwa sababu kanisa fulani limefanya hivi na wewe ndio unachukua unafanya. Sasa lini huo uamsho utakuja? Kama wewe hutaki kumtafuta Mungu, Mungu akakupa kitu cha kwako mwenyewe kwenye kanisa lako, unabaki ni mtu wa kuiga. Lini huo uamsho utakuja? Lini uamsho? Lini huo uamsho utakuja? Ndio maana wachungaji wengi tayari Mungu ameshatuacha, kwa sababu sasa hivi hatutaki tena kumtafuta Mungu. Magoti yameshachoka, tumbo kufunga zimeshachoka, kwa sisi tumebaki tu ni watu wa kula tu. Kumtafuta Mungu tumeshachoka, na ndio maana hata uamsho wenyewe hakuna, kwa sababu wachungaji wenyewe tumelala, wainjilisti tumelala, waimbaji tumelala. Tumelala. Kwa hiyo uamsho hakuna tena. Ndio maana michanganyo makanisani ni mingi sana. Ndio maana michanganyo sasa hivi ni mingi, kwa sababu wachungaji tumelala, kwa sababu wainjilisti tumelala. Kama wachungaji hamjalala, wewe mchungaji unaruhusu praise yako inapiga simu eti alo mbinguni, kama hamjalala.
Yaani sijui mnamchukuliaje Mungu kwanza? Hebu niwaulize, mnamchukuliaje Mungu? Na wewe mchungaji unaruhusu madhabahuni pako vitu kwenye madhabahu ambayo Mungu amekukabidhi, unaruhusu vitu kama hivyo vinaendelea kama yani wewe kama hujalala. Sasa una uhitaji uamsho, uamsho utoke wapi wakati wewe mwenyewe umelala? Unahitaji uamsho, uamsho utoke wapi wakati wewe mwenyewe umelala? Anza kwanza wewe mwenyewe kuamka. Sasa hivi tumebaki tunajua tu dhambi ni uzinzi, ndio tunajua basi. Mtu akizini tunamtenga, ndio tunajua tu hilo, hamna jambo lingine. Vitu vingine tuoni, si vipofu, vipofu. Haleluya! Kwa hiyo utambue ya kwamba ili uamsho uweze kuwepo, jambo la kwanza, wachungaji tuamke, wachungaji tuamke, wachungaji, wachungaji tuamke. Mchungaji ukilala na washirika watafanyaje? Kazi hamna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.